Tutazungumzia topiki ambayo inahusu uvimbe katika kizazi. Tunapozungumzia uvimbe katika kizazi, kama ambavyo wengi mtakuwa mmesoma katika kupitapita hapa na pale kwenye Google na sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine unaitwa fibroid, sehemu nyingine inaitwa leiomyoma, sehemu nyingine inaitwa myomas. Lakini haya yote ni majina yanayomaanisha ni uvimbe unaoota kutoka katika misuli ya kizazi. Na kimsingi vivimbe hivi ambavyo tutavizungumzia leo ni vivimbe ambavyo vingi vinaota na vinakuwa katika wakati wake, vinakuwa ni vivimbe vya kawaida. Riski ya kwenda kwenye kansa ni ndogo, na kimsingi mama anapaswa kujichunguza na kujua kwamba ana tatizo la uvimbe wa aina gani ili aweze kupata huduma stahiki. Kama unavyoona, hiki chote ni kizazi kama kinavyoonekana hapa, lakini ukiangalia katika picha hii tunayoiona mbele yetu kwa sasa, kuna vivimbe ambavyo vimeota ambavyo havikupaswa kuwepo, na ukiangalia ni kama vimedistort, vimeharibu ile shape ya kizazi. Kwa hivyo kuna aina tatu ama makundi matatu ya hivi vivimbe. Kuna ambavyo vinaota vinabaki ndani ya misuli ya kizazi. Hizi zinazoota na kubaki ndani ya misuli ya kizazi bila kusukuma ukuta wa nje ama ukuta wa ndani, hizi zinaitwa intramural fibroid. Hizi zinaota na kubaki ndani ya misuli ya kizazi, hazita distort sehemu ya nje ya kizazi wala sehemu ya ndani. Lakini kuna hizi zinazoota alafu zinasukuma ukuta wa nje wa kizazi kama unavyoona katika hii picha. Hizi tunaziita subserosal fibroid. Maanake zinaota na zinapokuwa, zinavyoendelea kukua kama tutakavyoona hapo mbeleni kitu gani kinasababisha vikue, basi vinasukuma ukuta wa nje wa kizazi. Kwa hiyo ni kama vinakuwa kuelekea nje. Hizi tunaita ni subserosal fibroid. Lakini kuna zile ambazo zinaota na zinasukuma ukuta wa ndani wa kizazi, kwa hiyo zina distort ile lining shape ya kizazi. Hizi zinaitwa submucosal fibroid. Aina hizi zote tatu ni aina ambazo tunasema ni fibroid, na kimsingi hizi zinaota katika, kama unavyoiona picha hii hapa, zimeota kutoka katika misuli ya kizazi. Lakini ukiangalia katika picha hii ambayo iko mbele yetu, unachokiona hapa, huu ni mrija wa upande wa kushoto na huu ni mrija wa upande wa kulia, ambayo kimsingi uko salama na unavyoonekana hivi ndivyo unavyotakiwa uonekane katika picha zote. Aidha utakapokuwa unafanya ultrasound ndivyo utakavyokuwa unaonekana, au ukifanya vitu vingine vyovyote, study nyingine za pelvic, unatakiwa uonekane hivi, maana kwamba hauna uvimbe wa aina yoyote. Ukishuka chini, maana yake unakutana na shingo ya kizazi hapa, na ukitoka katika shingo ya kizazi kwa chini unakutana na uke. Kwa hiyo hii ni picha nzima inayotuonyesha kizazi ambacho kimekuwa na vivimbe vya aina tofauti tofauti, na kama tulivyosema tuna makundi matatu ya vivimbe. Lakini picha inayoonekana mbele yetu, huu ni uvimbe ambao tayari umeshapasuliwa na kuondolewa katika tumbo la mama ambaye alikuwa na uvimbe. Uvimbe huu ulikuwa ni mkubwa na huyu mama alikuwa anaonekana kana kwamba ni mjamzito, lakini ukweli ni kwamba ni uvimbe ndio ulikuwa umechukua sehemu kubwa sana ya tumbo. Kwa hiyo baada ya kuutoa na kuupima ulikuwa una kilo kama 7 na point. Na baada ya kutolewa huyu mama alikuwa mwepesi kabisa, kwa sababu unaweza ukaimagine kama alikuwa amebeba kilo 6 na point ama kilo 7 na point, afu ukazitoa, lazima anapoamka kutoka usingizini ajikute ni mwepesi sana. Picha inayofuata hapa ni ule ule uvimbe ambao umeshatolewa ukiwa bado haujatolewa, lakini tayari tumeshautoa kutoka katika tumbo, unasubiri kuondolewa sasa ili utoke kabisa. Kwa hivyo kama tulivyosema kwenye utangulizi, vivimbe hivi vimegawanyika katika makundi makuu matatu. Inaweza zikawa zinakuwa zikabaki katikati ya ile misuli ya kizazi, hizi tumesema tunaziita intramural fibroids, au zinaweza zikakua kutoka ndani kwenda nje zikasukuma ukuta wa nje, hizi tumesema zinaitwa subserosal fibroid, na zile ambazo zinakuwa kuelekea ndani na kuharibu ukuta wa ndani, hizi tunaziita submucosal fibroids. Tunapozungumzia fibroid ama leiomyoma kama tulivyosema hapo mwanzo, au vivimbe kwenye kizazi, Tujue tu kwamba kinaweza kikaota kikawa ni kimoja tu, na kimsingi wakati vinavyoanza kuota huwezi ukaviona wala kuhisi na havina dalili yoyote, kwa sababu vinakuwa taratibu na kwa sababu vinahitaji hormones ambayo inaitwa estrogen pamoja na progesterone ili kuota, vinaota taratibu. Kwa hiyo wakati vinavyoanza kukua vinakuwa havina dalili yoyote, lakini kadri vinavyokuwa vinakuwa na dalili kama ambavyo tutakwenda kuziangalia, na dalili hizi zinaweza zikawa ni dalili ambazo hazivumiliki. Kwa hivyo tutaangalia kwa kifupi risk factors. Kuna kitu tunasema ni risk factors ambazo ni vile viashiria ambavyo mtu anakuwa anavyo vikasababisha kupata fibroid ama vivimbe katika kizazi.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Solomon Frank Nanyaro, daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa ya kina mama na afya ya uzazi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila, na leo tunajadili kuhusiana na vivimbe kwenye uzazi kama ambavyo daktari hapa amevifafanua vyema kabisa vivimbe ni nini, lakini vina majina tofauti tofauti, lakini ameeleza kinapojitokeza vipi ambavyo vinajitokeza eneo moja, eneo jingine, kama ambavyo hata kwenye mchoro wetu tumeweza kufahamu. Daktari, nashukuru kwanza kwa huu utangulizi mzuri. Natamani kujua visababishi sasa vya huu uvimbe kwenye kizazi ni nini? Yaani ni vitu gani mama akikuwa navyo akivifanya anaweza akapata hivi vivimbe katika kizazi?
Kisababishi cha kwanza kikubwa kabisa ni theory. Kuna theory ambayo inasema kama kutatokea mabadiliko ya gene. Na hii gene sio gene zote, ni genes zile ambazo zinahusiana na misuli ya kizazi. Kama kutatokea mabadiliko yoyote ambayo yanaweza yakasababishwa na mazingira au mfumo tu wa mwili ukaleta mabadiliko, basi huyu mtu atapata vivimbe ama atapata hizi fibroid. Lakini kama tunavyojua, mwili wa mwanamke unaendeshwa na aina nyingi sana ya hormones. Na hormones ambazo tutazungumzia leo, ndugu mtangazaji, ni hormone inayoitwa estrogen pamoja na hormone inayoitwa progesterone. Hizi hormones mbili zimefanyiwa research za kutosha kwa uhakika, na inaonekana kwamba hizi ndizo zinazosababisha fibroid ziendelee kukua na kuwepo kwa wanawake. Na mara nyingi sana hormones hizi zinafanya kazi kwa kiasi kikubwa kile kipindi ambacho tunasema ni reproductive age, kipindi kile ambacho mama huyu anakuwa katika kipindi ambacho anaweza akabeba ujauzito. Na ikitokea mama huyu akapata fibroids hizi wakati wa ujauzito, kuna uwezekano zikaendelea kukua kwa sababu ndio kipindi ambacho estrogen na progesterone zinafanya kazi kwa kiasi kikubwa, ama inawezekana zisikue baada atakapojifungua, atakapomaliza kujifungua tu zisikue zika regress, tunasema zina regress ama zinanywea, zina shrink. Lakini ukweli ni kwamba hormones hizi mbili zinafanya sehemu kubwa, zina play sehemu kubwa sana ya hizi fibroid kuwepo kwa kina mama, na ndizo hormones ambazo kama tukiweza kuzicontrol, maana yake tunaweza kucontrol fibroid.
Huyu mama anatakiwa afanye nini ili aweze kuzicontrol hizi hormone asije akapata tatizo hili la uvimbe?
Research zinaonyesha kwamba huyu mama kama anaweza akapata watoto angalau watatu mpaka wanne, in fact ile process nzima ya kubeba ujauzito, kujifungua, kunyonyesha, kubeba ujauzito, kujifungua, kunyonyesha, imeonekana kwamba ni sababu tosha kabisa ambayo inaweza ikazuia wamama wasipate vivimbe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba vivimbe hivi ambavyo tunavizungumzia leo viko common sana kwa mama ambaye hana mtoto kuliko mama ambaye ana watoto.
Na dalili zikoje daktari? Yaani mama anaweza akajibaini vipi kama huenda mimi nina kivimbe hapa tumboni? Kuna vitu ambavyo vinaweza vikajionyesha?
Naam, kabla hatujaenda kwenye dalili, ndugu mtangazaji, labda tungezungumzia kwa kifupi sana vihatarishi, risk factors. Na kimsingi tunapozungumzia risk factors ambazo zinasababisha, kwa sababu hapa tumeona visababishi, lakini visababishi hivi havikai vyenyewe, visababishi hivi vinaenda na risk factor. Mama anaweza akawa na kisababishi, lakini kama hana risk factor hatapata fibroid. Na risk factor ya kwanza ambayo tutaizungumzia ni mimi na wewe, rangi nyeusi. Maana yake mwanamke mweusi ana riski kubwa ya kupata vivimbe kuliko mzungu.
Hii imeonyesha na kimsingi imefanyiwa study za kutosha kabisa na ikaonekana kwamba mwanamke mweusi ana riski ya kupata vivimbe kuliko mwanamke mweupe. Riski nyingine ni mwanamke anayekula nyama nyekundu. Nyama nyekundu, nafikiri tukizungumzia nyama nyekundu wote tunazifahamu nyama nyekundu. Kwa hiyo yule anayekula nyama nyekundu ana riski kubwa pia ya kupata vivimbe kuliko ambaye hali nyama nyekundu, anakula nyama nyeupe. Fakta nyingine ni kama mama huyu tunayemzungumzia mwenye vivimbe leo, kulikuwa kuna historia katika familia, aidha mama yake ama dada yake pia alikuwa na vivimbe, basi na yeye ana riski ya kupata vivimbe. Lakini riski nyingine ambazo ni ndogo hizi kwa uzito wake ni kama alivunja ungo akiwa mdogo, anavunja ungo akiwa na miaka 9, miaka 10, huyo ana riski pia ya kupata vivimbe hivi ambavyo tunaziita fibroid. Kwa hiyo kuna riski nyingi, lakini kwa kifupi kwa leo hizi ambazo tumezitaja, ambayo tumesema ni mwanamke mweusi, kula nyama nyekundu, kama kuna historia katika familia ya kupata fibroid, basi fibroid zinakwenda kwa mtindo huo huo kwenye familia, na kama alivunja ungo akiwa mdogo.
Lakini daktari, hapo hapo kwenye mwanamke mweusi au mweupe, kwa sababu inawezekana wakawepo Afrika lakini weupe, unamaanisha weupe wazungu au mweupe tu wa rangi? Wapo mabinti wa Kitanzania lakini weupe.
Hapa ninamaanisha ni mweupe mzungu, no wazungu,
Wazungu. Lakini inawezekana kama Mwafrika kama mweupe lakini bado ana riski ya kupata.
akapata riski, akapata.
Sawa. Tuje sasa kwenye dalili. Dalili ni zipi? Mama anaweza kaonyesha dalili gani kama ana fibroids?
Dalili ya kwanza kabisa ya fibroid ambayo imeanza kuleta dalili ni kwamba inasababisha maumivu. Haya maumivu yanasababishwa kwa sababu zifuatazo. Ili fibroid ipate ile sababishe maumivu yenyewe kama yenyewe, inakuwa inahitaji chakula, na kwa wakati ule, kwa sababu ukuaji wake sio ukuaji wa kawaida wa cells za kawaida, chakula kinachofika pale kinakuwa hakitoshelezi. Damu inayokwenda kupeleka chakula haitoshelezi. Matokeo yake fibroid zinakufa, sehemu fulani zinakufa za fibroid. Hii tunasema degenerative changes. Hii mara nyingi sana itasababisha tumbo la chini ya kitovu kwa mwanamke, na mara nyingi maumivu yake yanakuwa ni wakati wa hedhi. Kwa hiyo atakwambia, wakati nikiwa kwenye siku zangu napata maumivu makali sana daktari, ambayo wakati mwingine hayavumiliki. Kwa hiyo linapotokea tatizo kama hili, tuna dawa ambazo tunawapa kwa ajili ya kutuliza maumivu, lakini dalili kubwa ya kwanza ni maumivu. Dalili kubwa ya pili, ndugu mtangazaji, utakumbuka kuna zile fibroid ambazo tulisema zinakuwa kuelekea ndani na kuharibu ile lining. Hizi tunaziita submucosal fibroid. Hizi mara nyingi zinaathiri mfumo mzima wa hedhi ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke atakuja kwako akikwambia napata hedhi ambayo siielewi, na unafanya ultrasound unakuta ana hizi jamii ya fibroids. Mara nyingi hizi zinahitaji attention ambayo ni tofauti na hizi nyingine kama tutakavyokwenda kuangalia management. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha mvurugiko wa hedhi ni kama fibroid imekuwa na ikafika mahali ikadistort ile lining ya endometrium kule ndani ambako mtoto ndiko anakokaa. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia distortion ya endometrial lining, maana yake ni kwamba tunazungumzia kudistort hii hapa. Kwa hiyo kama fibroid imekuwa na ikaharibu huu mwendelezo unaouona ambao uko smooth, then itasababisha hata bleeding ya huyu mwanamke isiwe sawa sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia distortion ya endometrium, maana yake ni hii hapa ndio tunayoiangalia, endometrial lining. Dalili nyingine ya fibroid ambayo ni dalili ya tatu kuitaja ni tunasema ni pressure symptoms. Kwa sababu ya uzito ule inaweza ikaegemea kibofu cha mkojo, kwa huyo mama akawa anakojoa mara kwa mara, au inaweza ikawa inaegemea upande wa nyuma wa tumbo la kizazi ikasababisha compression pamoja na blockage ya urine. Kwa hiyo huyu mama atakuwa anapata shida pia kwenye mfumo wa mkojo. Mara nyingi kama ni compression, ukitoa fibroid anarudia katika hali yake ya kawaida ya mkojo pamoja na mkojo kutoka kwenye figo kuingia kwenye kibofu cha mkojo. Na dalili ya mwisho kabisa ambayo tunaiona kwa wamama wengi ni kama zimekuwa na zimeleta ile pressure effect ambayo tumeizungumzia, hawa wanakuja Wakiwa hawapati choo kikubwa. Atakwambia nina muda sijapata choo kikubwa, tunaita constipation. Na mara nyingi sana hii ukishatoa fibroid atarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu hizi tunasema ni factors ambazo ukiziondoa maana yake mama anarudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa, asante sana mtazamaji. Ni Dr. Solomon Frank Nanyaro, daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa kina mama na afya ya uzazi. Tunajadili leo kuhusiana na vivimbe kwenye uzazi. Mimi ni Othman Suleiman. Daktari, natamani kufahamu mama ambaye ana huu uvimbe anapata athari gani? Hawezi kushika ujauzito au anaweza akashika mimba ikatoka, au ni kitu gani ambacho anaweza akakutana nacho kwa sababu tu ana uvimbe kwenye kizazi?
Tukirejea katika picha yetu ya kwanza ile tuliyoonyesha aina ya vivimbe na sehemu zilipokaa, uvimbe unaweza ukawa unasababisha mimba zikaingia zikawa zinatoka kwa sababu ya location ya uvimbe. Kwa hiyo hayo ni madhara ya moja kwa moja ya uvimbe, yanaweza yakasababisha mimba zikawa zinatoka mfululizo, lakini kulingana na ulipokaa. Kwa mfano, uvimbe uliokaa kwenye bega la kizazi mara nyingi sana una compress, unafunga zile njia ambazo yai na mbegu za kiume zinaweza zikapita kwa ajili ya kukutana. Kwa hiyo mama huyu atakuja na historia ya kushindwa kubeba ujauzito, anakwambia sibebi ujauzito. Ukifanya kipimo kinachoitwa HSG kitaonyesha kwamba kuna kufunga kwenye mabega, kule kwenye mabega pamefunga. Na mara nyingi sana baada ya operation, kama operation itafanyika vizuri na ukafanya bila kuathiri kule ndani ya kizazi, huyu mama anaweza akapata ujauzito. Lakini madhara mengine kama tulivyosema ni hedhi, kuvurugika kwa hedhi. Hakuna mwanamke ambaye angependa kutembea na pedi kila siku. Ukiwauliza kina mama wanakuambia vizuri tu, daktari, nachoka kubeba pedi kila siku. Kwa hiyo mvurugiko wa hedhi ni mojawapo ya madhara ambayo wanayapata. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndio madhara ambayo vivimbe vinaweza vikasababisha.
Sawa daktari, tabia hatarishi, mitindo ya maisha, ulaji usiofaa, kuto kufanya mazoezi hakuwezi kukamsababishia mwanamama kupata huu uvimbe?
Nafikiri kujibu swali lako moja kwa moja Othman, tumegusia nyama nyekundu. Sasa nyama nyekundu, tunafahamu ulaji wa nyama nyekundu hauendi peke yake. Kuna vitu vingine, kuna vinywaji, kuna vitu vingine ambavyo vinasaidia ile nyama nyekundu ifanye kazi mwilini. Kwa hiyo ni kweli ile maisha tunayoishi, tunasema aspect ya social life inaweza ikawa ni risk factor pia kwa kupata vivimbe. Lakini niseme tu kwamba katika hili tunahitaji research za kutosha ambazo zitatuonyesha ni tabia gani hatarishi hasa ambazo zinaweza zikawa associated na fibroid.
Uvimbe ambao pengine wewe umewahi kuushuhudia kwa maana kuutoa ulikuwa ni mkubwa kiasi gani na ule mdogo ulikuwa ni mdogo kiasi gani daktari?
Uvimbe mkubwa ambao nimeshawahi kuutoa Othman ulikuwa ni kilo 6.4, na vidogo tunatoa vidogo mpaka vya sentimita 3, sentimita 4, kwa sababu unaweza ukaingia kutoa mkubwa lakini ukakuta ana mdogo pia ambao uko kwenye location ambayo ukiuacha utaleta madhara, hakutakuwa na impact yoyote, kwa sababu lengo la kutoa uvimbe pamoja na kuboresha maisha ya mama, ungependa kwamba aendelee kupata watoto. Hasa wengi tunaotoa vivimbe ni ili apate watoto, lakini sababu ya pili ya kutoa uvimbe ni ili maisha yake yaboreke
Sasa daktari, kama uvimbe wa kilo 6, tunaamini mtoto katika hali ya kawaida ni kilo 3, akifika kilo 4 pia ni mkubwa huyo mtoto. Sasa kama uvimbe wa kilo 6, huyu mama muonekano wake anaonekana kama ana ujauzito?
kabisa. Othman, wanapokuja tena sio ujauzito wa mtoto mmoja, wengine wanakuja unahisi ana mapacha, lakini ukiingia unakuta ni vivimbe.
Hebu tupe habari njema kuhusiana na hili tatizo la vivimbe kwenye kizazi. Ni tatizo ambalo linatibika au lina mashaka kwenye matibabu yake?
Othman, swali lako ni zuri na vivimbe vinatibika kwa 100%. Kuna matibabu ya aina tatu. Matibabu ya kwanza kabisa tunasema ni conservative. Kama vivimbe ni vidogo, havitahitaji operation, havitahitaji kusumbuliwa vyovyote, kwa sababu na vyenyewe havina usumbufu wowote vinavyosababisha, tunaviacha kama vilivyo, na mama anakuwa assured kwamba hutapata shida, utaendelea na tutaendelea kuvifuatilia. Huyu mama atahitaji kufuatiliwa kwa ultrasound mara kwa mara ili kuona je vinakuwa ama havikui. Matibabu ya pili ya vivimbe ni kuviondoa, tunaita myomectomy. Maana yake myomectomy unafanya kwa mama ambaye anahitaji watoto bado ili umwachie kizazi.
Lakini kuna mama ambaye anakuja anakuwa ana uvimbe ambao ni mkubwa kiasi kwamba huwezi ukaondoa ukaacha kizazi. Huyu mama atahitaji kitu tunachoitwa total abdominal hysterectomy. Na habari njema kwa kina mama sasa hivi tunakwenda na tumefika pazuri, kwa sababu tunaweza tukafanya operation ya matundu laparoscopically, ukatoa uvimbe, mama asipate mshono mkubwa kwenye ngozi yake na nini. Lakini pia kama laparoscopically haifanyiki, tunafanya open surgery, ndio tunafanya either myomectomy ama total abdominal hysterectomy. Nikizungumzia total abdominal hysterectomy, maana yake ni operation ya kutoa kizazi na kivimbe, na
Kizazi chote. Na mama huyu maanake hawezi tena kushika ujauzito.
hawezi tena kuzaa.
Sawa, daktari, mwisho kabisa, wito wako ni upi sasa kwa Watanzania hasa kina mama juu ya kulinda afya zao na watoke kwenye hatari ya kupata hivi vivimbe?
Wito wangu kwa Watanzania, mimi nafikiri niwaambie tu kwamba tufanye juhudi katika kupima afya zetu, hasa kina mama. Msisubiri mpaka uone dalili fulani ndio uende kwa daktari kwa ajili ya kupima afya. Kupima afya iwe ni mtindo wa kwetu, kama tunavyokula na kunywa chai kila siku, iwe ni tabia ya kila mmoja. Na ukifanya hivyo utaepuka vitu vingi sana, kwa sababu vivimbe vipo vya aina nyingi, kama ambavyo tutapata kipindi kingine tutazungumza. Ukiachana na fibroid, mama anaweza akaja akawa na kitu kingine, lakini unapokwenda kufanya ile check up, regular check up, maana yake unajiondoa katika riski ya kupata magonjwa mengine pia, yakiwepo magonjwa ya saratani.
Daktari, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Dr. Solomon Frank Nanyaro, daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa ya kina mama na afya ya uzazi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumejadili kwa kina leo kuhusiana na vivimbe kwenye kizazi maarufu kama fibroids, myomas na majina mengi vimekuwa vikiitwa. Ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii zetu, lakini uzuri kwamba daktari leo ameeleza kutokea dalili zake. Kama wewe ni binti, kama wewe ni mama, una dalili ambazo daktari amezieleza, ni vyema mapema kabisa ukafika hospitalini ufanyiwe vipimo kwa sababu vinatibika ili uweze kuishi maisha ya kawaida, lakini pia uweze kupata vizazi na kadhalika na kadhalika. Mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki tokea tulipoanza mpaka sasa hivi. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, langu jina ni Othman Suleiman. Asante, uwe na siku njema. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.